Kwa taarifa hiyo, na tunaambia wananchi wa kata ya Ikondo wilayani Muleba mkoani Kagera wamesusia kufanya shughuli zote za maendeleo ikiwemo ujenzi wa shule yao ya kata, wakiwatuhumu watendaji kwa vijiji na kata kwa ubadhirifu wa fedha zao za michango iliyokwisha kukusanywa.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Muleba Richard Ruyango amelazimika kufanya mkutano wa hadhara akiwa na kamati nzima ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo pamoja na watendaji wa halmashauri kutafuta suluhu ya kudumu, ambapo diwani wa kata hiyo Felician Rutwaza naye anaungana na wananchi kwamba wasiendelee kuchanga fedha zinazoishia mikononi mwa watendaji. Katika mkutano huo, wananchi wamewatuhumu watendaji kwamba mbali na shughuli za serikali wamekuwa wakijihusisha na wizi wa mali zao na kukusanya ushuru bila kutoa stakabadhi halali za serikali, hali inayowafanya wasitishe kuchangia shughuli za maendeleo.
Watoto watafukua makaburi kupima hili kaburi la Isaka Felician. Hawa watoto ambao amewazaa, mwingine amejaliwa kusoma. Huyo baba alikuwa na akili na kilomita nilizotembea, jengo liko hapa miaka yote, watu hawakufa. Hivi malaika alikuwa anashukaje makanisa?
Walipigwa, wakafungwa kamba, wakafungwa hadi magereza, lakini pesa walichanga. Waliuza mali zao, wakavunjiwa nyumba zao, pesa wakachanga. Kilichofuata, afisa mtendaji wa kata aliyekuwepo hapa akatafuna pesa hizo shilingi milioni 22,750,000, alafu akala njama na ofisi ya mkurugenzi hapa, akahama akakimbia na deni na pesa za wananchi.
Hata hivyo, mmoja wa watendaji hao ambaye ni mtendaji wa kata hiyo ya Ikondo Bwana Lameck Byarugaba amedai kuwa wananchi wanawasingizia na kwamba wao wameshindwa kufanya mikutano na kuendelea na shughuli za maendeleo baada ya siasa kuingia shughuli za utendaji wao, huku mkuu wa wilaya hiyo akikemea hali hiyo na kuomba wananchi kuendelea kuchangia shughuli za maendeleo.
Jamani, si mlifanya uchaguzi hapa? Sasa siasa zipi za nini? Siasa mpaka 2000 na ngapi? Na 20 ndio mtaanza mchakato. Sasa hivi hakuna siasa, ni kazi tu. Acha mambo ya ajabu ajabu hapa. Umenisikiliza wananchi? Siasa haipo hapa. Siasa ya nini ya kutafuta nini?
Nikiripoti kutoka Muleba, mimi ni Mathias Byabato.